Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na exclusive interview na mrembo ambaye amecheza kwenye Kibenteni ya Kicheche, au sio bwana? Amecheza kama nesi ambaye alikuwa akiwatibia familia ya Mama Kawina au na mke au Mama Kibenteni, au sio bwana? Sasa tupo naye hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu. Tutaweza kupata vitu viwili ambavyo ni vya msingi sana, baadhi ya watu ambao wanatamani sana kuvifahamu. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Uko poa?
Niko poa, sio.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Doreen Jacob.
Okay. Na kazi ya sanaa umeanza lini?
Kazi ya sanaa nimeanza 2021.
Okay. Okay, sawa. Tumekuona kwenye Kibenteni. Ilikuwaje kwaje hadi tukakuona kwenye Kibenteni?
Kwenye Kibenteni nilitafutwa na mhusika wa kazi hiyo. Baada ya kuwa amenitafuta, tukaenda kufanya kazi.
Okay. Kwa mara ya kwanza unatafutwa na Kicheche. Sijui nani alikutafuta, Kicheche au bosi wa Kicheche?
Bosi wa Kicheche.
Bosi wa Kicheche. Okay. Uliwahi kufanya kazi tofauti na hii ya Kibenteni?
Ndio.
Kazi gani?
Wameita Dr. Eliki.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya pili.
Ndio.
Okay. Okay, sawa. For first time unatafutwa na bosi wa Kicheche, unaambiwa utaweza kufanya kazi na Kicheche. Ulijisikiaje? Lakini pia ilikuwa ni muda gani?
Kila mtu akitafutwa na mtu kwa ajili ya kazi anayoipenda lazima ajisikie vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata taarifa kwamba natakiwa kufanya kazi kwa Kicheche nilifurahi na ndio maana nilifanya pia vizuri.
Okay. Kwa mara ya kwanza unaambia bwana leo utafanya kazi na Kicheche. Ilikuwa ni muda gani ulivyopigiwa simu?
Ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku, ilikuwa siku ya Alhamisi. Nikaambiwa Jumamosi unatakiwa uje sehemu fulani kwa ajili ya kushuti na nafasi yako itakuwa kama dokta. Nikasema sawa, nitafika. Na baada ya kufika hiyo siku kweli nikapewa nafasi yangu na nikaanza kufanya kazi.
Uliona kama kutakucha kweli?
Yaani nilikuwa na shauku ya kufanya.
Ulikuwa na shauku ya kufanya. Ulikuwa na shauku ya kufanya na Kicheche au ulikuwa na shauku ya kufanya na mtu yoyote?
Nilikuwa na shauku ya kufanya kazi na mtu yoyote ili mradi kazi zangu zionekane na kipaji changu kionekane kiendelee kwenda mbele.
Okay. Baada ya kufanya kazi na Kicheche, jina lako limekuwaje?
Jina lipo. Jina lipo lakini sio sana. Naamini bado, ila pia naamini nitasonga mbele muda sio mrefu.
Okay. Mungu yupo.
Mungu yupo.
Umesimama kama nesi kwenye ukiwatibia familia ya kina Kawina ambaye mama yake ndo alikuwa mpenzi wake Kicheche. Baadaye ukawa unatamani kutoka, unamtamani mtoto wa nani yule Kawina, au sio? Ulikuwa unatamani Kawina. Ilikuwaje kwaje kwanza?
Kuhusu mapenzi ni kila sehemu. Kwa hiyo ikitokea umempenda mtu unaruhusiwa kumpenda. Kwa hiyo mimi kumpenda Kawina haikuwa kosa. Ndio.
Kosa ilikuwa ni nini?
Kosa ilikuwa ni kwamba tu Kawina anaona kwamba mimi na yeye hatuendani. Ndio ilikuwa kosa, lakini ni haki ya kila mtu kumpenda anayehitaji kumpenda.
Okay. Kawina baada ya kuonesha kwamba wewe unampenda, kuna maneno fulani hivi aliyatamka Kawina ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakatisha na hadi ukaumia sana. Naona kabisa alikuwa unajihisi kama mkosaji, unaongea kwa uchungu, machozi yanakutoka baada ya kuambia kwamba sasa wewe nitakupeleka wapi, umekuwa ni mwanamke ambaye nitakula wapi, mifupa mitupe jamani. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanakufanya unajisikia vibaya sana. Ulijisikiaje siku hiyo?
Ukipeleka maombi sehemu unategemea kupata majibu mazuri. Lakini kwake haikuwa hivyo. Majibu yaliyotokea yalikuwa yanaumiza. Na nahisi kila mtu ambaye akijibiwa hivyo lazima atajisikia vibaya na ataumia.
Okay.
Kwa hivyo niliumia japo sikuichukulia sana kihivyo.
Ukukata tamaa.
Unajua watoto wa matajiri wanavyozingua.
Lazima uendane sambamba.
Watoto matajiri wanazingua sana. Kwa hiyo inabidi ubembeleze.
Bembeleze.
Lengo lako lilikuwa ni kutoka na Kawina kwa sababu ni mtoto wa tajiri, au lengo lako lilikuwa ni kutoka na Kawina kwa sababu unampenda?
Lengo lilikuwa ni kwa sababu nampenda. Ila ndio hivyo kwamba nikawa nimempenda mtu ambaye anatokea kwenye familia ya kitajiri.
Lakini ulikuwa unajua kama anatokea familia ya kitajiri.
Ndio, kwa sababu familia yangu nilikuwa naitibia mimi.
Na ukajua kabisa nikiwa hapa na naweza nikaongezewa hata mshahara kidogo.
Sasa tuongezewaje mshahara wakati mtu hahusiani na kazi yangu? Yeye hahusiani na kazi yangu, yeye ni wagonjwa wanakuja, wanatibiwa, wanaondoka. Kazi yangu ni kazi yangu, wao ni wao.
Kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba kuna baadhi ya watu mapenzi yanawatesa sana, na kwa upande wako ulipeleka message kwamba unampenda Kawina, lakini yeye hisia zake hazikuwa kwako. Unahisi kuna kitu gani watu ambao wanaonesha mapenzi kwa mtu mwingine, lakini pale ambapo wanakuwa wanafanyia vitu vibaya au wanakatishwa tamaa wafanye nini?
Mimi sina jambo la kuwashauri kwa sababu ukimpenda mtu akiitikia wito ni sawa, lakini pia ukimpenda mtu na akaonyesha kwamba haitikii wito au hajakubaliana na wewe, usilazimishe, kwa sababu mwanzo wa kulazimisha ndio mwanzo wa kuumia.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu uangalie uitikio ulikuwaje, kwa sababu ukiforce sana unaweza kuumia, na pia ukiamua kupotezea pia utaumia sana. Inabidi uangalie kwamba ni force niumie au nipotezee niumie kidogo.
Upotezee umie kidogo. Lakini wewe ulikuwa unaumia sana. Yeah.
Inategemea na nilipenda kiasi gani.
Ulimpenda asilimia zote 100?
99.99.
99.99 au 99.999.
Hamna. 99.99.
Okay. Unahisi kwa nini mapenzi yamekuwa yakiwatesa sana vijana, especially wenye lika kama la kwako?
Kwa sababu yamechukua sehemu kubwa ya maisha ya binadamu. Tuna moyo na asilimia ya vitu vingi vinasukumwa na moyo. Kwa hiyo mapenzi yako kwenye asilimia nyingi kuliko vitu vingine.
Okay. Tulikuona kwamba uliamua kutoka na Kawina baada tu ya Kawina kukurudia na akakuonesha nia yako baada ya kuona kwamba hana mwanamke mwingine. Kwa hiyo alikuja tu kwa ajili tu ya kujifanya naumwa na mwisho wa siku kumbe nataka penzi lako. Baadaye mkaenda kumalizana chooni. Kuna kitu gani hadi kilikupelekea hadi ukamkubalia ombi lako hadi mkamalizana sehemu ambayo sio sahihi?
Wajua ukiwa unampenda mtu unaweza kufanya kitu chochote ambacho anaomba. Nilifanya kwa sababu nilikuwa nampenda kwa dhati, na ukiwa unampenda mtu akikuomba kitu ukamkatalia huwa unajihisi kama una hatia. Kwa hiyo mimi nilifanya kumridhisha mpenzi wangu.
Ulimfanya kumridhisha na alilizika. Na baada hapo nini kiliendelea? Baada ya kumridhisha, mliendelea kuridhishana au iliishia hapo hapo kama ameshalizika mara moja?
Ndugu mtazamaji, si umeona? Wewe umeona kila kitu. Wewe unanichimba chimba wakati umeona.
Sitaka nijue. Na huyo ambaye anakutizama nataka fahamu, mliendelea kuridhishana au ilikuwaje?
Ailishia hapo hapo.
Iliishia hapo hapo.
Kwa sababu yeye alikuwa hanipendi. Ila baada ya kuwa amebanwa ndio maana nimuulize umebanwa, aka hivyo kwa ilishia hivyo.
Okay. Tunawaambia nini wale watu ambao wanatamani sana kuwafanyia watu kwa namna hiyo ambayo ilitokea kwako, kwamba walizike wao tu, wawe wa binafsi kwa upande wao?
Kwa upande mwingine sio vizuri. Kama umeona mtu amekupenda na humuelewi, ni bora ukamwambia ukweli, sikuelewi na sitamani kukuchezea au sitamani kufanya vitu vya ajabu kwa kama inawezekana kaa mbali na mimi. Lakini pia kama umeona mtu amekupenda na umemuelewa, unaweza kurespond.
Okay. Iliwahi tokea kwenye maisha ya kawaida tu, achana na kuigiza, ukampenda mtu afu yeye akawa hakupendi na ukataka tu kutembea naye tu ili nafsi yako ilizike?
Hapana.
Haijaitokea. Lakini kuna mtu ambaye alikupenda na ukamuelewa, au wewe ukamfanyia vile kwamba kama ambavyo umefanyiwa,
Yeah, mtu ashawahi kunipenda afu nika simpendi.
na ukaja kujutia baadaye kwamba alikuwa ananipenda afu nimempotezea.
Sometimes kama ukitokea mtu akakupenda ukawa humpendi ukampotezea. Ukija kumpata mtu ambaye wewe unampenda afu yeye hakupendi, lazima utajutia. Lakini sijawahi kumpenda mtu afu yeye akawa anipende, hajawahi kunitokea, kwa hiyo sijawahi kujutia.
Okay. Kiufupi hujawahi umizwa kwenye mapenzi?
Kuna kuumizwa kwa aina nyingi, sio lazima mtu awe hakupendi.
Kuumizwa kwamba mtu anaweza kuumiza kwa kuchiti au mtu anaweza kukuumiza kwa kukuacha.
Ndio, ni tofauti na kuwa hakupendi. Alionyesha anakupenda, baada ya hapo akafanya vitu vingine ambavyo havifai.
Okay. Kibenteni ilikuwa ni series ya namna gani?
Ni series nzuri tu kama series zingine.
Okay. Na ulitamani kuendelea kuifanya?
Siwezi kutamani kuendelea kufanya kitu ambacho kimeisha. Siwezi kutamani kuendelea kufanya kitu ambacho kimeisha. Kama ingekuwa inaendelea tungeendelea. Kwa kuwa imeisha na ndio maana tumeacha.
Okay. Okay, sawa. Ulikuwa kwenye Kibenteni lakini sasa hivi tunakuona kwenye Unyago. Na kwenye Unyago unafanya poa sana. Unaona kazi ile ambayo ulikuwa unaifanya kwenye Kibenteni au mashabiki ambao wanakupokea kwa wingi kwenye Kibenteni na kwenye Unyago unaona wanafanana?
Bahati nzuri kwamba huwa kinaonekana kile kitu ambacho kinafanyika kwa wakati huo. Unaweza ukafanya jambo watu wakalipokea, ukija kufanya nyingine ukafanya vizuri zaidi, watu wanapokea kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye Unyago watu wameitikia. Kwa sababu pia ni series nzuri, watu wameipenda na inafundisha.
Okay. Kitu gani ambacho umekipenda kwenye Unyago na unatamani kabisa hata mara moja moja wewe unakipitia pitia au unakiendeleza wewe kama wewe?
Kwenye Unyago nimependa vitu vingi. Nimependa kuhusu swala la kufundwa, na wakati ambapo bado haijafika natamani sana tufikie hapo. Na kwa sababu unajua si wengine familia zetu hazifanyi hizo mila. Lakini pia nimependa kuhusu swala la mapenzi yaliyoko mle ndani.
Okay.
Penzi la Ruta na Doli.
Okay. Ambaye Doli ndo anampenda Lutaman lakini huku huku anapendwa na mtoto wa chifu.
Yeah.
Okay. Wewe kama wewe ungechagua wapi?
Jamani, si ndio mimi?
Wewe kama wewe
Nimeshachagua kwa Ruta.
ungechagua kwa Luta. Okay. Okay, sawa. Tunawaambia nini wale ambao wanakutizama ambao wapo kwenye Unyago, wanatizama Unyago kwa sasa hivi? Tunawaahidi nini? Kitu gani ambacho unajua kabisa mashabiki wa Unyago hiki na hiki na hiki na hiki na hiki hamtajutia?
Unyago ni the best movie na iko kwa sasa hivi iko vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi, na tutajitahidi pia kufanya vizuri zaidi ili waifurahie Unyago. Kwa hiyo wasiache kuangalia Unyago, endelee kufuatilia Unyago, watajifunza mambo mengi ndani ya Unyago.
Okay. Na mambo ya asili kabisa ndani ya Unyago.
Kwa sababu wanaumizwa na mapenzi, watafurahishwa na mapenzi na wataelewa nini maana ya mapenzi. Kwenye mila watafundishwa Unyago, kwenye uganga watafundishwa kuna Mr. Baisamle. Mtabibu wa himaya. Kwa vitu vingi watajifunza pale. Kwa ufuatilie Unyago.
Basi ambaye naye anateseka na mapenzi, mganga anateseka na mapenzi.
Ndiyo, mganga hajigangi. Sometimes mganga anaumwa, anatibiwa watu wengine, lakini yeye mpaka naye atibiwe na mtu mwingine. Na ndio maana nimesema watajifunza namna ya kupenda, jinsi ya kuumia na vitu vingine.
Okay. Yes. Bwana, tulikuwa na mrembo ambaye alikuwa kwenye Kibenteni ya Kicheche, lakini pia kwa sasa yupo kwenye Unyago ya Boncena au Lutamani. Umemsikiliza, lakini pia maneno yake ni matamu sana. Vipi? Kuna lolote?
Hapana.
Umemaliza? Umeenjoy? Ameenjoy, au sio?